Hii ni siri ya muhimu kuifahamu kwa wanandoa. Bwana alipotengeneza ndoa aliweka kusudi lake ndani ya ndoa. Lilikuwa sababu ya Mungu kumweka mke na mume wawe kitu kimoja au wawe mwili mmoja na wawe na ndoa. Kusudi la kwanza la Mungu kuweka mpango wa ndoa ilikuwa ni kwamba ndoa, kupitia ndoa, kusudi la Mungu litimizwe. Haikuwa kuzaa. Kuzaa na vitu vingine ambavyo munavipenda na ambavyo munavitaka sana kwenye ndoa, munaacha kusudi la Mungu. Hivyo havikuwa vipaumbele kwenye ndoa. Vipaumbele kwenye ndoa ni kusudi la Mungu. Bwana alipowaweka kwenye bustani ya Edeni, alimuweka Adam kwenye bustani ya Edeni. Alimuweka ailime na kuitunza bustani. Lakini hakuishia tu hapo. Akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, watakao litumikia lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo adui anapo ishambulia ndoa, ana lengo la kushambulia kusudi. Nimekuambia watoto ni ziada ambayo Mungu alifanya. Tendo la ndoa ni ziada ambayo Mungu alifanya kwa ajili ya mahitaji yako mwanadamu. Kwa hiyo tendo la ndoa, watoto ni ziada ambazo Mungu alizifanya kwenye ndoa na azifanya kwa ajili yako. Ila shabaha ya kuitengeneza ndoa ilikuwa ni kulitumikia kusudi la Mungu. Mnapoendelea kuishi kwenye ndoa, lindeni sana kusudi la Mungu. Hata kama ukimuona mwenzako analega kulitumikia kusudi la Mungu, wewe simama, imarisha kulitumikia kusudi la Mungu. Kwa sababu kwa kusimama kulitumikia kusudi la Mungu ndio uimara wenu na uzima wenu wa kukaa kwenye ndoa, na ndio baraka ya Mungu kwenye familia yako na kwenye uzao wako. Namba 2, kila mmoja kwenye ndoa ajue yupo kwenye ndoa kwa ajili ya kuwa sababu ya mwenzake kufurahi. Kwenye ndoa kila mmoja ajue Yupo kwenye ndoa kuwa sababu ya mwenzake kufurahi, ajisikie furaha, ajisikie furaha kuwa na huyo mtu. Kwa hiyo kwenye maisha yako elewa, mwenzi wako akikosa furaha kwako, Mungu alikuunganisha na huyo mme wako na huyo mke wako kwa lengo moja. Nimekuambia jambo la kwanza ni kwa ajili ya kulitumikia kusudi. Jambo la pili, uwe sababu, wewe uwe chanzo cha furaha, uwe chanzo cha amani. Kila unachomtendea kiwe sababu ya furaha. Kila unachoongea naye kiwe sababu ya furaha na amani. Kila mwanadamu upenda furaha, upenda kufurahishwa, upenda amani. Uwe na uhakika mwenzi wako mnaweza mkawa naye mumelala kitandani, ila kulala kitandani sio kwamba ndiyo mwenzi wako. Mnaweza mkalala kitandani, lakini moyo wake ukawa sehemu nyingine ambako ndiko anakoipata furaha. Akikosa kwako furaha, ataitafuta furaha sehemu nyingine. Ndio maana nimeshuhudia kuna watu wanadiriki kusema, mchungaji, huyu mwanamke chochote anachokitaka mimi nina uwezo wa kumwachia hata nyumba, ila niondoke niende nikajenge nyumba nyingine, nikatafute mtu mwingine wa kunipa furaha. Mwingine anasema, huyu mwanaume niko bora niondoke nikaanze maisha moja, ila nikae mahali ambapo nitapata furaha. Kwa hiyo uelewe, namba mbili, upo kwenye ndoa ili uwe chanzo cha furaha kwa mwenzi wako. Angalia matendo yako yanatengeneza furaha. Yaani furaha ni kumpa, ni kumtendea au kumpa kile ambacho kinamfurahisha, ikiwa kina madhara kwa Mungu na kwako. Chochote ambacho anakihitaji, ikiwa kiko ndani ya uwezo wako na sio dhambi, anakihitaji kutoka kwako, mtendee, maana ndiyo chanzo cha furaha. Akikosa kwako, atakitafuta kwa mwingine. Kuna watu bado wanaitana baba fulani na mama fulani, lakini mioyo ilishahama, iko sehemu nyingine, kwa sababu talaka mbaya ni talaka ya moyo, sio ya maandishi. Na talaka ya moyo ikitolewa kwa mtu, uwaga unaanza kuona au ioni furaha kwa mwenzako. Ujue kabisa moyo wako, moyo wake haujaambatana na wewe, kwa sababu amekosa furaha. Kwa hiyo kwenye ndoa, jambo la pili la muhimu kuzingatia ni kuwa chanzo cha furaha kwa mwenzi wako, kwa mume wako, kwa mke wako. Uwe chanzo cha furaha kwenye familia yako. Mume Atengeneze furaha kwa mke wake, na mwanamke atengeneze furaha kwa mme wake. Hapo ndipo wanandoa wataanza kuona baraka ya Mungu ikiwa pamoja nao, na wataanza kuona Mungu anatembea pamoja nao, na watamfurahia Bwana Mungu wao. Namba tatu, na hii ndiyo ya mwisho kwa leo. Namba tatu, kitu cha muhimu kwa wanandoa ni uwajibikaji. Ni uwajibikaji. Mambo yanayopaswa kuwajibika kwa mwanamke awajibike. Mambo yanayopaswa kuwajibika kwa mwanaume awajibike. Wajibu wa mwanaume ni pamoja na kumhudumia mkewe, kuhudumia familia yake, ni wajibu wa mwanaume. Wajibu wa mwanamke ni kutii na kumtumikia mumewe na familia yake. Ukianza kuona unaacha kufanya mambo yaliyo ndani ya wajibu wako, baba ukikosana na mama, mahali penye wajibu unaokuhusu wewe, wajibika. Kwenye wajibu, kama ni fedha kwa ajili ya matumizi, toa. Usiache kuwajibikia watoto wako kwa sababu ulikosana na mmepishana kidogo na mke wako. Unahitaji kuwawajibikia, kwa sababu unapoacha wajibu wako unaruhusu uharibifu wa ibilisi kuingia ndani ya ndoa yako. Mwanamke, haujapenda kitu fulani, unapoacha uwajibu, una mambo yako tu ya kifamilia, una mambo yako yawezekana kwenye shughuli zako hazijaenda vizuri, una mambo yako tu yametokea, wajibu yasikuondolee wajibu kwa mwenzi wako. Mtu mmoja akasema ya kwamba mimi mchungaji siwezi kumpikia mtu ambaye aniwajibiki vizuri. Siwezi kumpikia mwanaume ambaye hanipi hela nzuri. Yeye kama atakula hale huko kazini kwake hale, yeye aje tu alale tu, na watoto wangu awasomeshe, basi tu. Mimi siwezi eti kumpa tendo la ndoa, siwezi mimi, siwezi. Akati yeye anijali, akati yeye anipendi.